The mere fact that he woke you up this morning
Swala la pekee ya kwamba alikuamsha asubuhi ya leo
and put breath in your nose,
na kuweka pumzi puani mwako, e Mungu wangu, itabidi umwogope.
oh my Lord, you would have to fear him. He gives life.
Anapeana uzima,
He's not your brother.
yeye sio ndugu yako.
If you just consider what Jesus has done until now,
Ukizingatia tu kile ambacho Yesu ametenda hadi sasa,
the fact that he is God,
swala kwamba yeye ni Mungu
and yet he came all the way from heaven.
na ili hali alitoka kote kote toka mbinguni.
He is the same yesterday, today, and forever.
Yeye ni yule yule jana, leo, kesho na hata milele.
And he is the image of the invisible God.
Na yeye ndiye umbo ya Mungu asiyeonekana.
He enjoys the supremacy of God.
Anafurahia ule ukuu wa Mungu,
And then he came and died for us on the cross.
na akaja akatufia msalabani,
And he defeated death, and he stepped on it, and he resurrected.
na akashinda kifo, akakanyaga juu ya kifo na akafufuka.
That if you consider that alone,
Na ikiwa utazingatia hiyo peke yake,
you must give him glory.
lazima umpatie utukufu.
Oh yes.
Oh, ndio.
If you consider just what he has achieved until now,
Ukizingatia tu kile ambayo ameafikia kufikia sasa,
if you consider
ikiwa utazingatia
that he defeated death,
ya kwamba alishinda mauti,
he said, you must give him glory.
lazima umpatie utukufu.
You must give him glory.
Lazima umpatie utukufu.
I have not yet talked about walking on water, calming the storm, feeding thousands of people. I have not. I have not.
Sijazungumzia kuhusu kutembea juu ya maji, kutuliza dhoruba na kutembea juu ya maji.
I can add those things. Walking on water. My God is mighty.
Bwana wangu ni mkuu,
Feeding thousands of people with bread.
akiwalisha maelfu ya watu na mkate,
And these days he's feeding billions. Look at how many are seated here.
na siku hizi anawalisha mabilioni. Angalia ni wangapi ambao wameketi hapa.
When you consider that, you must give him glory.
Unapozingatia hiyo, lazima umpatie utukufu.
If you consider that he resurrected Lazarus,
Ukizingatia ya kwamba alimfufua Lazaro,
the body is like a fluid,
mwili ulikuwa kama majimaji, umeoza ukiwa majimaji, na akamuita akarudi, na nafsi ikarudi, na seli zikarudi.
rotten fluid, and he called it back, and the cells went back. Hallelujah!
Haleluya, mupatie utukufu.
Give him glory. He calmed the storm.
Alituliza dhoruba,
He told it, be calm.
akaiambia wewe tulia,
And the storm obeyed.
na dhoruba ikatii.
Hallelujah.
Haleluya.
Oh yes.
Oh, ndio
He's saying we go back to Uganda
anasema turudi Uganda
and put back this gospel
na turudishe injili hii,
so that the country may see the kingdom of God.
ili ya kwamba nchi ipate kuona ufalme wa Mungu.
Now you are beginning to understand why the massive historic revival in Kenya. Look at what they are feeding on.
Sasa unaweza kuanza kuelewa ni kwa nini uvuvio mkubwa kabisa hapa Kenya.
Yeah.
Angalia kile ambacho wanakula.
Look at what the Kenyan church is feeding on.
Angalia kile ambacho kanisa la Kenya linakula.
Now you are beginning to understand that this revival is founded on a strong word. A strong word.
Sasa mmeanza kuelewa ya kwamba uvuvio huu umewekezwa misingi yake katika neno nzito, neno la nguvu.
Hallelujah.
Haleluya.
So you are saying you were lecturing in a theological college,
Unasema ulikuwa unafundisha katika chuo cha theolojia,
and you people were teaching all the pastors that the miracles ended with Jesus.
na nyie watu mlikuwa mnawafundisha ya kwamba miujiza iliisha na Yesu.
Yes, my father. We were saying the miracles ended with Jesus and the apostles.
And just go home and relax, just teach the word.
Just go home.
Hallelujah.
Haleluya.
We must put it back.
Lazima tuirudishe
The original gospel.
injili ile ya jadi, injili ya nguvu,
The gospel of power. The gospel of a cripple has walked. A cripple has walked.
injili ya cripple has walked, a cripple Jesus.
A cripple has walked. You cannot.
Hawezi, hawezi, hawezi,
You cannot. You cannot. You cannot sing that song
hawezi kuimba wimbo huo,
unless the Lord has scored a victory.
ijapokuwa tu Bwana ameleta ushindi.
Hallelujah.
Haleluya.
Glory to the Lord, the King of glory.
Utukufu kwa Bwana, Mfalme wa utukufu anakuja.
is coming. Sit down.
Ketini chini.
So he says that in the order of priority,
Kwa hivyo anasema ya kwamba katika mpangilio wa kipaumbele
he is now giving the components of the eternal gospel.
sasa anapeana vipengee vya injili ya milele,
That if you enter North Carolina
ya kwamba ikiwa utaingia North Carolina
and you want to know if the eternal gospel has been preached,
na utake kujua kama injili ya milele imehubiriwa,
right from the aeropuerto, from the airport, you just look at the sheep that have come to receive you.
kuanzia tu kwa uwanja wa ndege, kuanzia kwa uwanja wa ndege unaona, angalia tu kondoo wale ambao wamekuja kukupokea.
If you see the fear of God in them,
Ikiwa utaona hofu ya Mungu ndani mwao, basi unaweza kusema wao, injili ya milele imehubiriwa hapa.
then you can tell them, wow, the eternal gospel has been preached here. These people have been prepared for the Messiah.
Hawa watu wameandaliwa kwa ajili ya Masihi.
He's saying, I don't want to do this because I fear God.
Anasema sitaki kufanya hii kwa sababu ninamuogopa Mungu.
I don't want to commit this sin because I fear God.
Sitaki kutenda hii dhambi kwa sababu namuogopa Mungu.
Oh, yes.
Oh, ndio.
Yeah.
Ndio.